Kabisa kwa kizazi tulicho nacho. Kwa wale watu akamwambia, je, wewe mtumishi, wewe bwana wetu, je, angekwambia kufanya jambo kubwa kuliko usingelitenda? Askofu juzi akafundisha neno moja zuri, akasema ya kwamba uhai tulio nao ni zaidi ya mwili ulio nao, na nguo uliyoivaa ni zaidi ya mwili ulio nao, na uzima wetu haupo katika mwili, upo katika roho, katika Yesu Kristo, ya kwamba tutafute kwanza ufalme wake, hayo mengine yote tutazidishiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana akasema ngoja tu niende nikajaribishe. Akaenda kwenye mto ule aliokataa, akajichova ya kwanza, akajichova ya pili, akajichova ya tatu, akajichova ya nne. Bado tu anaamini, anasubiria neno la Bwana lililosema. Subiri neno la Bwana kama lilivyosema ulitende, ndipo muujiza wako uko hapo. Mungu wetu anaangalia uvumilivu ndani yako, anaangalia ni jinsi gani unaamini ndani yako, ndipo anatenda. Mungu wetu hawai wala hachelewi. Huyu Naamani ingekuwa kama anajaribisha, singesema bora mpaka ya tatu sikue, lakini akachora ya kwanza, ya pili, ya saba, anaibuka tu, anaibuka ametakaswa, anaibuka yu hai, yu hai, yu hai. Amini na Bwana yuko mahali hapa, akutakasa na shida yako. Amini ndani yako, imani yako uikumbuke ifungue juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Akaamini ndani yake, hata kama alipata. Kumbuka, muujiza mtu yoyote una vipingamizi ndani yake, akiwepo shetani na maajenti wake, akiwepo hata ndugu yako anaweza kukuzuia muujiza wako. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Akaoga, akajitumbukiza, akajitumbukiza, akajikuta ghafla raboshaka, akajikuta kufumba na kufumbua ni mtu mwingine ametakasika. Kumbuka alikuwa ni jemadari, alikuwa ni mkuu wa majeshi. Oh, nalikumbuka neno la Ijumaa, alikuwa ni neno zuri ya kwamba mwili huu si zaidi ya uzima. Unaweza ukawa na fedha na mali, ukawa ni jemedari, ni mkubwa wa nchi, lakini hivyo vitu vyote havina uzima ndani yake, havina amani ndani yake, havina chochote ndani yake. Kikubwa Yesu awe ndani yako ndiyo uzima, hivyo vingine vyote ni ziada tu, ni ziada tu, ni ziada tu. Tukimtafuta kwanza Bwana, mwanze kwanza Bwana, haya mengine Bwana pia. Askofu alisema kwamba hata Mungu anatujua, anajua shida yako, anajua una njaa, anajua huna fedha, anajua huna mume, anajua huna mke. Haya yote tanguliza Bwana kwanza, ndipo haya mambo yote yanakuwa na thamani katika ulimwengu wa roho. Kama unaamini, shangilie Bwana kwa makofi makelele. Mambo yetu kimahesabu ni 0 0 0 0, hata 0 0 1000 pasipo namba nyuma havina thamani kabisa. Fedha ulizo nazo hazina thamani kabisa. Uhai wewe pasipo Mungu ni zero kabisa. Lakini ukiweka kule mwanzoni, ukiweka kule ile moja, vitu vyako vyote vinakuwa na thamani, mali zako zote zinakuwa na thamani, kila kitu kinakuwa na thamani. Alikuwa anapewa siri ya Mungu kuhusu habari ya Israeli kwa mfalme. Kila chochote ambacho kilikuwa kinainuka, yule Elisha mtumishi wa Bwana, yule nabii alikuwa anatoa taarifa. Hata kama kuna watu walikuwa wanaiwindia taifa la Mungu la Israeli, huyu mtumishi wa Mungu, Mungu alikuwa anamwambia, Jamani, haleluya, jamani, haleluya, kwamba mfalme, kuna watu wanaendelea kusoma hapo hiyo 6 mstari kama 13 zikute habari ya kwamba mfalme, kuna watu wanakuja kukuwinda. Kwa hiyo vita nyingi walishinda wana wa Israeli kwa ajili ya mtumishi wa Bwana, kwa sababu alikuwa anawapa habari, wanajipanga na wanawapiga, wanakuta wale watu wanapokuja kuja, wale watu wameshajipanga, wakati mwingine wamewazunguka, wanakuta wamepigwa. Jamani, haleluya. Kwa hiyo mfalme akachukia mfalme wa Ashuru, wa Shaba akachukia, akasema mtu ni nani ambaye anatoa siri? Ni nani anayetoa siri zangu ambako nimelala chumbani kwangu? Ni nani? Mambo ya Mungu hayategemei.
Chochote ambacho hakiweza kuinuka, Roho Mtakatifu anakuambia mwanangu, jipange, kaa vizuri, jiweke mguu sawa, kuna moja mbili tatu, rabasaka, katika jina la Yesu aliye hai. Huyu mtumishi wa Mungu akawa anamwendea mfalme za mfalme, tazama, mfalme wa Shamu amejipanga kuja kupigana na wewe. Kwa hiyo chukua moja mbili tatu. Kwa hiyo huyu mfalme akawa anawashinda wale watu kwa njia rahisi. Kwa njia akashinda mpaka na mfalme alianza kupigana na Israeli. Akainuka tena kwa ajili ya kupigana na Israeli. Biblia inasema ya kwamba walipopigana ile vita, tazama Israeli ikapatwa na njaa. Kumbuka kule umetoka kushinda. Muujiza uliopokea itakiwa usimame nao, kwa sababu kunakuwa na maadui ambao tayari wanataka kunyang'anya ule muujiza.